Naam, karibu tena mtazamaji, unazidi kutazama taarifa za Mbiu ya KTN na hapa mimi naitwa Nicholas Sombua, sehemu ya pili na ya mwisho kabisa ambapo tunaendelea kujuza mengi zaidi yaliyojiri katika siku ya leo ikiwa ni siku ya Jumatatu. Na moja kwa moja na kupeleka kwa mwenzangu Tobias Chanji na tufahamishe kwa siku ya leo tuna mambo gani ambayo tunatarajia kutoka upande wake. Tobias Chanji, uwanja ni wako sasa.
Tarehe 15 mwezi Septemba ambapo jamii ya Waethiopia husherekea mwaka wao mpya. Kumbuka kuwa mwaka wao mpya huwa siku ya tarehe 11 Septemba katika kila mwaka, na mwaka huu ni mwaka wa 2012 ambapo hii leo Jumapili ya leo wameweza kutanyika hapa na kuanza kusherekea mwaka wao. Kando yangu ni baadhi ya mabinti tu kutoka jamii ya Ethiopia tu ambao watatuelezea kuhusiana labda na kile kinachotendeka, na just mention about what's your feeling and how you celebrate New Year in your country. We start with your name.
Why? Okay, my name is Achu. I stay here in Mombasa. Today we will have for Ethiopian New Year. We celebrate here in Mombasa. So, Oh, I'm very happy today because our New Year today.
How's the feeling?
So I'm so happy. Also my friend.
What about your friend? Just your name, then you can give us your reactions or your feeling.
My name is Aster. I'm 2 years is the Mombasa.
You can look at me.
Huh?
Yeah.
My name. Okay, my name is Aster. I'm 2 years is the Mombasa. I'm happy it's all day. It is Ethiopian is New Year. I'm happy too much.
Why you so shy? Okay, wale ni baadhi tu ya mabinti ambao wamekutanyika hapa katika eneo la Sheba Lounge katika kusherekea mwaka huu. Kama unavyoona upande wangu mwingine kuna vyakula kutoka Ethiopia, kuna vyakula aina ya injera na kadhalika, ambapo wale ambao wamekuja katika sehemu hii wameweza kuandaliwa. Na hapa pia nitakutana na mpishi mmoja kutoka Ethiopia ambapo atatuambia majina yake na pia utuelezee ni chakula kipi ambacho umetayarisha usiku wa leo wakati mnasherekea mwaka 2012.
Sawa. Jina yangu ni Tsagao Betselase. Leo ni Happy New Year yetu. Sasa leo tumepika chakula ya traditional kama hii night kama cabbage hizi, doro wat, kai wat na alicha wat. Hizi ni chakula traditional yetu. Hii ndio tumepika.
Kuna chakula moja nimekula na kama chapati, kama sima, kama uji, sijui ni.
Yeah, hii inaitwa injera. Yeah. So this one came from Ethiopia. Tumeleta Ethiopia.
Hivyo kwa mtu ambaye hajafika Ethiopia, labda mtueleze tu asubuhi mnakula nini, mchana mnakula nini na jioni mnakula nini?
Okay, tuseme asubuhi tunakula kama ferfer ama kama kita ferfer hizi. Lunch tunakula kama kai wat, doro wat, alicha kama kitfo.
Hivyo umenichanganya kabisa. Hiyo ferfer ni nini?
Ferfer ni kitu tuseme injera tunakatakata, alafu tunapika, tunatengeza sauce then yani tuna mix. Hii inaitwa ferfer. Alafu iko na kitu inaitwa dulet pia, hiyo ni nyama. Hii ni kitu ya kula asubuhi sasa.
Alafu mchana mnakula nini?
Mchana tunakula kama hizi vitu naona hizi kama kai wat, alicha, hizi tunakula mchana. Yeah.
Kisha jioni, sababu wengine wetu tunalala njaa, jioni hatuli, labda nyinyi mnakula chakula kipi?
Jioni pia tunakula hiyo kitu tu same same kama spaghetti pia ni kitu ya chakula ya jioni. Hiyo pia naweza kula jioni pia. By the way, asubuhi pia lunch time hata time ya dinner pia naweza kula hiyo injera. Ni kitu soft, yani kitu poa sana. Yeah.
Naam, shukran. Ni mojawapo wa wapishi ambao wametoka Ethiopia katika tu maandalizi ya vyakula, akituelezea kuhusiana na vyakula kadha wa kadha ambavyo wametayarishia wageni wote ambao wamejumuika hii leo, wageni hao wakiwa ni wa Kenya na vile vile wa Ethiopia. Vile vile kuna mwanadada hapa ambaye atatuanza na majina yako, tuelezee majina yako ni yapi na kisha tuelezee tu siku hii unaichukuliaje.
Saron Kasi, and I school in Oshwal Academy. Yeah, so I'm Ethiopian and I love this. It's my country, it's my culture. Yeah.
Naam, shukran kabisa. Upande wangu ule mwingine ni kuwa kuna watu ambao wanaendelea na burudani katika kusikiza nyimbo kadhaa kutoka jamii hii na vile vile kuna densi kadhaa. Kumbuka kuwa katika kalenda ya Ethiopia, kando na kalenda ambayo tunaitumia hapa nchini ambayo ina miezi 12, kalenda ya Ethiopia ina miezi 13. Mwezi wa 13 ukichukua siku 5 au siku 6 kutegemea au baada ya kila miaka 4. Kwa wale waliojumuika hapa pia ambao wamekuja ni wageni wengine pia kutoka kimataifa, kutoka Ethiopia, kuna wabunge na kadhalika tu katika kusherekea pamoja na wale wote ambao wameungana hapa. Kwako studio.
Na asante sana Tobias Chanji kwa hiyo taarifa. Na basi mtazamaji, tukisonga mbele ni kwa sasa naondoka na tamatisha taarifa zetu za Mbiu ya KTN. Mimi naitwa Nicholas Wambua. Naomba tupatane hapo siku ya kesho masaa haya haya saa 10 kwenye taarifa za Mbiu ya KTN. Lakini nikiondoka na kuacha na mirathi ya siasa, je, unamfahamu aliyekuwa rais wa kwanza wa taifa la Malawi Bwana Kamuzu Banda? Kwenye mirathi